Nipende tena kuwakaribisha katika siku ya leo ambapo tutakuwa na fursa nyingine tena ya kufungua Sabato kwa njia ya nyimbo. Tutakuwa na fursa ya kuimba nyimbo zetu kutoka katika kitabu cha Tumaini na Imani cha Kanisa la Kiadventista la Pumziko la Sabato, na katika eneo langu hapa leo tuna mbaraka wa mvua. Kwa hiyo tutafungua Sabato yetu tukiwa na hali ya manyunyu ya baraka ya mvua. Ninatumai kwako pia itakuwa ni mbaraka wa pekee kuweza kusikia manyunyu hayo pamoja na sauti nzuri za ndege. Katika jioni ya leo tutakuwa na fursa ya kuimba nyimbo tena nyingine kutoka katika kitabu chetu cha nyimbo za Tumaini na Imani. Na kwa kuanza tutaanza na wimbo wetu namba 2 kutoka katika kitabu chetu, na wimbo huu unasema kweli ya wakati wote, kweli ya wakati wote, kwamba katika kila wakati Mungu amekuwa akitupatia kweli, na hiyo kweli imekuwa ndiyo ambayo inatusaidia kukua kiroho na kutuvusha kutoka katika eneo moja la kiimani kwenda katika eneo jingine, na kututoa katika uzoefu mmoja wa kiimani kutupeleka katika uzoefu mwingine unaoinua. Na kwa hivyo nipende kukukaribisha kuweza kubarikiwa na wimbo huu. Karibu. Mungu huwakuta watu walipo, na kwa lugha rahisi ya kibinadamu huwafundisha kweli wanayoihitaji. Biblia hii na hiyo kweli, kweli kweli ya daima. Roho Mtakatifu kaivuvia kweli kweli ya milele, imeandikwa milele. Huisha kila neno kwa Roho, hugusa kila moyo unaotii, upanda ukweli na uzaa binti na wana watakuwa na kukomaa. Kweli kweli ya daima, Roho Mtakatifu kaivuvia kweli kweli ya milele, imeandikwa milele. Thibitika kwenye kweli ya sasa, nakumbuka Mungu alikuongoza, hivyo pigana vita kweli ikiunganishwa na upendo uleta ushindi. Kweli kweli ya daima, Roho Mtakatifu kaivuvia kweli kweli ya milele, imeandikwa milele.
Wimbo huo wa kweli. Na sasa tutakwenda katika wimbo mwingine katika kitabu chetu hichi cha Tumaini na Imani. Kwa sasa tutaimba wimbo namba 4 ambao unasema aombaye atapokea. Huu wimbo unatoka katika maneno yake yanatoka katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 8 wa 7, Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8, kwamba anayeomba atapokea, abishaye atafunguliwa, na agongaye atafunguliwa mlango pia. Kwa hivyo karibu katika kuweza kubarikiwa na wimbo huu. Aombaye tapokea, atafutaye ataona, agongaye mlango ataingia. Aombaye tapokea, tafutaye ataona, agongaye mlango ataingia. Maana ajaye na kuomba tapokea, atafutaye ataona, agongaye atafunguliwa. Aombaye atapokea, atafutaye ataona, agongaye mlango ataingia. Aombaye atapokea, tafutaye ataona, agongaye mlango ataingia. Aombaye huyo ataona. Ya aombaye atapokea ni wimbo ambao tumetoka kuimba. Okay. Sasa hivi tutaenda kuimba wimbo namba 7 ambao unasema ahadi hushika. Karibuni. Kuna saa maishani majaribu, vikwazo hutusonga kwa huzuni kuu, ambapo giza mbele ni kungu giza na ishara zaonyesha kifo. Wakati wa kusimama pa kushika hakuna, taona ahadi hushika. Kiwango kiwapo chini na mbele giza, nuru yake ung'ara sana. Ahadi hushika, ahadi hushika, vipi kung'ara Toka juu, tumeshikwa toka juu daima, ahadi hushika. Tuendapo mbinguni njia huzidi songa, ugumu huzidi kwa siku, ila twaona damu ya wastahimilivu waliosonga hata mwisho. Japo imani yetu ni ndogo kuliko yao, tuna ahadi ya kweli kwamba imani itakuwa tusongapo neno, na ahadi zitatuvusha. Ahadi hushika, ahadi hushika, vipi kung'ara kwake litendapo giza. Tumeshikwa toka juu, tumeshikwa toka juu daima, ahadi hushika, ahadi hushika, ahadi hushika, vipi kung'ara kwake litandapo giza. Tumeshikwa toka juu, tumeshikwa toka juu daima, ahadi hushika, daima, ahadi hushika. Ya daima ahadi hushika. Basi tutakwenda kuimba wimbo namba 9 ambao unasema, vilele walivyovifikia wakuu hawakuvifikia kwa ghafla. Wenzao walipokuwa wamelala, wao walikuwa wakisonga. Yeah. Vilele walivyofika wakuu havikufikiwa kwa ghafla, bali wenzao walipolala walikazana kusonga juu. Twainuka kwa tuvikanyagavyo, kuishi mema na kupata, kwa kiburi na ashki kufa, maovu kushindwa kila saa. Mambo ya kawaida ya siku yatoke hayo kirasa, furaha zetu fadhaa zetu ni hatua kwazo twapanda. Yeah. Wimbo mwingine ambao tutakwenda kuimba katika siku hii ya leo na ambao utakuwa ni wa mwisho kwa leo unaitwa Mpango Mkuu. Yeah. Bwana ana mpango, na kwa kadri ambavyo tunaamka siku kwa siku na kuuliza mpango kwa Mungu, Bwana yupo tayari kututembeza katika mpango wake. Na ni fursa yetu kuweza kutembea katika mpango wa Bwana na kufanya mpango wake kuwa mpango wetu. Na kwa kadri ambavyo tunaishi kwa ajili ya kutimiza mpango wa Bwana, na kwa kadri ambavyo mapenzi ya Bwana ni mapenzi yetu, ndipo furaha yetu inapopatikana. Na hivyo karibu kwa ajili ya kusikiliza Wimbo huu. Nasimama mbele zake, aonaye rohoni mwangu, aonaye kila uchochoro, kila tufe angani. Nasimama na ninatambua, aona yote, moyo wake huguswa na kila tamko la huzuni. Ana mpango, mwisho wa dhambi, hata kinia kitachafua tena maisha pia ulimwengu, visivyo na ubinafsi, kamwe kutoharibu tena. Huu ndio mpango, mpango wake. Nasimama mbele zake, aponyaye waliovunjika, mwenye kusudi kwa ulimwengu, mji na kila roho. Nasimama na ninatambua neno li wazi, alitoa vyote ili kuziokoa roho. Ana mpango moyo tuwe wa moja pamoja naye mwenyewe, maisha pia ulimwengu unaojali wengine, kuakisi tabia yake. Huu ndio mpango, mpango wake. Nasimama mbele zake, aonaye neno, sorry. Nasimama mbele zake, anenaye neno na likawa, uwepo wake hupumua, kwetu huwa hii mpya. Nasimama na ninatambua ahadi yake haibadiliki, hunipa kufanana naye. Ana mpango, mpango mkuu ya uumbaji kwenye usafi, lakini hahitaji watu, mioyo itakayoshiriki. Nani anayetaka kwenda? Mimi ni hapa, Bwana ni hapa. Ya, nani anayetaka kwenda? Bwana anayo kazi. Mimi niko tayari. Je, wewe upo tayari? Ya. Basi tutaenda katika wimbo mwingine ambao utakuwa ni wa mwisho kwa leo. Wimbo huu unasema hakuna kuchepushwa. Bwana anapoweka lengo na tunapokuwa na lengo katika maisha yetu, hatupaswi kuchepushwa. Katika dunia ya leo vichepusho ni vingi. Mitandao inatuchepusha akili zetu, mapambano ya maisha yanatuchepusha. Kwa hivyo ni wimbo ambao unatuambia tunapaswa kuwa na nia moja, tusitoke katika lengo, tumtangulize Bwana, na hakika Mafanikio yapo katika kuitenda kazi ambayo Bwana anatuita kuweza kuifanya. Ya, karibu. Nia moja usichepushwe, fata lengo usiku na sehemu ya mwingine, nenda kwa imani si hisia. Hakuna muda kwa nafsi, bali tuonyeshwapo kweli ni wakati wa kutenda twa neno usichepushwe. Yanipasa kufanya kazi bado ni mchana, ni mchana, usiku waja hawezi mtu kufanya kazi. Nia moja usichepushwe, fata lengo usiku na sehemu ya mwingine, nenda kwa imani si hisia. Hakuna muda kwa nafsi, bali tuonyeshapo kweli ni wakati wa kutenda kwa neno usichepushwe. Yanipasa kufanya kazi bado ni mchana, ni mchana, usiku waja hawezi mtu kufanya kazi. Ya basi nipende kuwashukuru kwa fursa ambayo tumekuwa nayo katika siku ya leo katika kushiriki hizi nyimbo za Imani na Tumaini, na nipende kuwatakia Sabato njema na masaa mema, ushirika bora na Bwana, na mwe tayari kuhuishwa katika mwili na roho, na kuwa tayari kwa ajili ya huduma kwa wengine katika fursa iliyoko mbele yetu katika wiki nyingine inayofuata. Niwatakie Sabato njema na kwaherini.